Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidina wa habibana wa shafi'ina wa ustadhana wa muallimana Muhammadur Rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullahi ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fid din bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Ama baada ya kumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tena kuiona siku ya leo, sio kwa uwerevu wetu ama ujanja ama elimu tuliyoko nazo ama nguvu, isipokuwa ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah kutujalia tena kwa wazima, alhamdulillah, kwa sababu wangapi ambao wamekuwa jana wazima, leo wengine wagonjwa kabisa, wengine hata wanaandaliwa kwenda kuzikwa, washakufa tayari, lakini mimi na wewe bado tupo hai, lazima tumshukuru Allah, alhamdulillah. Na pia vile vile kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye Allah alimleta katika ulimwengu, lengo na madhumuni ni kuwaongoza wanadamu katika njia iliyo ya sawa, ili siku ya mwisho watu wasije wakenda wakaanza kulalama, kwenda kuhangaika huku na kule, kwa sababu yamewajia yalikuwajia wakayakataa. Ndio maana Mtume akaletwa ili kuwaongoza wanadamu wapate kumjua Mwenyezi Mungu na kujua njia ya sawa. Ndugu zangu, tukiendelea ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sisi, unajua kama nilivyozungumza siku zote huwa nasema ya kwamba katika viumbe vyote duniani humu, kiumbe wa mwisho kabisa kuletwa duniani ni mwanadamu. Yaani viumbe vyote unavyoviona, wandege hawa, samaki, wasisimizi wale, mbuzi, ng'ombe, hawa wote wametangulia kuja wao kwanza kabla ya sisi. Na kwa nini Mungu akawaleta wao kwanza? Ili sisi tupate kufarijika. Yaani ukihitaji nyama ipo, samaki ipo. Sio kwamba mwanadamu aletwe alafu sasa mnyama aletwe baadaye, mwanadamu anatamani kitu hamna. Mungu katika mipangilio yake amemleta mwanadamu kuwa ni kiumbe wa mwisho. Na alipokuja binadamu alipewa mwongozo. Yaani katika kuishi duniani humu ni kwamba tumeletwa kwa tu, lengo letu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mengine yote tunatafuta riziki.
Yetu sisi wenyewe, kula ukae vizuri ama uvae vizuri basi, lakini kubwa kabisa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akawa anasema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu, lengo na shabaha kubwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mungu katika kuzungumza maneno haya kaanza kusema kwanza jini? Sikuwaumba majini na binadamu. Nataka nipitie historia kidogo hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alipoiumba dunia hii, kiumbe ili aje duniani aanze kumiliki vitu hivi, alimleta jini kwanza. Majini ndio walitangulia kuja. Sasa yale waliofanya ni makubwa, na ndio ambayo imewafanya mpaka leo baadhi ya viumbe hao wanawasumbua watu binadamu mpaka leo. Hivi viumbe hivi wao ndio walitangulia kuja. Mungu aliwaumba majini akawaleta duniani waje waishi wamwabudu. Lakini cha ajabu sasa, walipokuja wakaanza kufanya ufisadi, wakaanza kufanya mambo ya ajabu ambayo Mungu akawaangalia, hawa viumbe hawa nimewaumba mwenyewe, lakini wana matatizo. Akaona hawa nikiwaacha peke yao huko hawataniabudu mpaka nilete mwingine. Akawakusanya malaika akawaambia, inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kupeleka kiumbe mwingine duniani awe kiongozi, sio hao majini. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, yaani Mwenyezi Mungu unataka kuleta kiumbe mwingine atakayefanya ufisadi kama hawa, atakayemwaga damu kama hawa, atakayefanya machafu kama hawa. Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua ninachokifanya. Akamuumba baba yetu Adam. Majini, jini wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, yule wa kwanza, kama vile baba Adam ndio baba yetu dunia nzima. Baba Adam aliumbwa siku ya Ijumaa. Jini wa kwanza Ifriti, jini wa kwanza aliumbwa siku ya Alhamis. Jini wa kwanza aliumbwa Alhamis. Baba yetu Adam, mwanadamu wa kwanza, aliumbwa siku ya Ijumaa. Sasa kizungumkuti kinakuja. Wakati Adamu alipoumbwa akawa anajiona peke yake kule janna ama paradiso ama peponi. Unajua peponi akiangalia hivi Adamu anakuta vitu viwili viwili. Lakini akijiangalia anajiona yeye ni peke yake tu, mtu mmoja. Mbona basi hivi vitu ni viwili viwili, mimi niko peke yangu? Akaona hapana. Sasa katika hali ya kuwaza, Mungu akajua, akatoa mbavu moja ya Adam akamuumba Hawa, na hakuitoa akiwa yuko macho, alimpatia usingizi. Adamu amelala kwenye mti mwenyewe apumzika, usingizi ukaja fofofo, ule mkali kabisa, ule kama mtu amemeza Piriton 10 ama amepigwa dozi ya sindano ya kutofahamu chochote, amefenti kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akachukua mbavu moja akamuumba nayo Baba Hawa. Mwanamke hata leo hawezi akawa sawasawa na mwanaume katika maumbile, kwa sababu yeye mwenyewe hakuumbwa kama Adamu alivyoumbwa. Ni mbavu ikatolewa akaumbwa mwanamke. Kwa hiyo ana udhaifu fulani, na ndipo Mtume akawa anatuhimiza anasema, ukiwa umeoa sio umchukulie mkeo kama mpira unamgonga gonga tu saa zote. Yule mwanamke ni mdhaifu, ukumbuke ya kwamba ninaoa mtu ambaye ana hitilafu zake. Kwa hiyo unakwenda kumbembeleza bembeleza mahali ambapo sipo, unaambia hapa hapana, hivi sivyo, hapa hapa sawa, lakini usiende kumgonga gonga kama mwanaume. Wako tofauti hawa viumbe wanawake ni wadhaifu kidogo. Kwa hiyo baba Adam akawa ni mwenye alipoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah alikuwa anajua ya kwamba Adamu lazima ajaishi katika ulimwengu. Kwa hiyo Ibilisi, kabla ya kuitwa Ibilisi huyo, majini namna alipokuwa anafanya ufisadi, Mwenyezi Mungu akatuma jeshi la malaika, akawaambia kila ambaye ni muovu aadhibiwe, na kuadhibiwa ni kuuawa. Kwa hiyo kitu alichofanya Mwenyezi Mungu, akawa ametuma jeshi lake la malaika kwenda kuangamiza kila ambaye ni mchafu katika majini. Kwa hiyo wakachukuliwa wale majini, baadhi yao wakaingizwa kwenye mapango. Jana nilielezea ya kwamba majini waliumbwa katika tabaka tatu, kwa sababu ni wengi sana. Kuna wale wanaishi juu angani wanaitwa mabiyara, kuna wale wanaishi katika ardhi hii, ambao hao wanaishi katika ardhi wana nyanja nyingi sana au makazi mengi sana, wengine katika miti mikubwa, wengine kwenye majabali, wengine wanaishi umumu katika nyumba mbovu. Ala kulli hal wanaishi katika ardhi, na wengine wanaishi kwenye bahari. Baharini ndio unakuta saa nyingine mtu anaota, oh, nimepelekwa baharini, oh, nikalishwa sijui nini. Saa nyingine majini wanakuchukua wewe, unakwenda naye baharini kwenda kukupatia vitu unakula. Hiyo ndiyo kazi ambazo majini wale wachafu wanafanya, na sio kwamba ati majini wote waovu. Mungu aliwaumba wako kama sisi vile binadamu tulivyo. Kuna wengine ni wabaya, kuna wengine ni watakatifu. Sasa hawa majini Mwenyezi Mungu akawa amewaweka baadhi yao, akawamestiri, hawakupatikana na Adamu. Adamu alipokuja, Ibilisi huyu alikuwa miongoni mwa wazuri kabla ya kuwa mbaya, lakini baadaye alikuja akaasi, akamasi Mwenyezi Mungu, na Adamu akapewa sheria na Mwenyezi Mungu. Ile sheria Adamu akaihalifu kwa kusahau, Mwenyezi Mungu akateremsha duniani. Sasa alipokuja duniani akaanza kuzaa wanawe. Hawa wanawe sasa ndio sisi. Ile mitihani ambayo tunakumbana nayo ni mizito mno. Mitihani ambayo inapitia kwa majini ni mizito mno. Ndio maana mwanadamu akawekewa kila step anayochukua lazima ajiombee dua kwa Mwenyezi Mungu amlinde. Hata ukiingia chooni unaambiwa usiingie chooni hivi hivi, unaingia na mguu wa kushoto, alafu kuna dua ya kuomba, kwa sababu ndani ya choo kuna majini wachafu, khubur na khabaith, wanakaa chooni. Mwenyezi Mungu Mtume anatufundisha anasema, ukiingia chooni omba dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Lakini ukisema tu unaingia tu bora, unaingia kama nyumbani, bora unatoka. Kuna mwingine akiingia chooni anazungumza hajambo, akiingia chooni akitoka asemi, mdomo ushafungwa, kenda kupambana na vijini kule vikamletea matatizo. Lakini hawa majini sasa ambao ni matatizo katika ulimwengu wa sasa, baadhi yao kama vile kuna jini masubiani hao, sijui makata, hawa ni majini waovu, wabaya, wachafu, na wengi katika watu wanaathiriwa na subiani, wanaathiriwa na ashki, wanasubia, yaani wana tatizo na hawa majini. Lakini kuna jini mmoja huyu habakishi mtu, hakuweki zaidi ya miezi 3 au 6. Yaani akikuweka miezi 6 umekaa muda mrefu. Yeye amechelewa sana kukuondosha duniani miezi 3. Yeye kawaida yake huyu jini ananyweshwa damu, alafu anatumwa nenda kwa fulani, akienda na kutaimia. Na kuna sehemu ambayo anapenda kumwangamiza mtu, ima chooni au kwenye mto au kwenye moto. Ushaona eh? Saa nyingine unasikia mtu ameenda baharini, ameenda kuoga, mara amepotea, kumbe katumiwa kule kule, kaenda naye. Kuna mwingine anapatikana akiwa safarini, anatumwa, bwana nenda kwa fulani, tunahitaji muondoe. Makata kazi yake yeye ni kuondoa binadamu. Makata huyo ni mchafu mno, yaani yeye anabifu na binadamu, yeye huyu makata. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kuwaua binadamu tu, anawaondoa baada mmoja hadi mwingine, na yeye hafanyi kazi bila Tatizo sasa ndio hilo, sio kwamba ati yeye anakudhuru wewe bila tatizo. Lazima atumwe na lazima achinjiwe, afanyiwe kafara ya majini. Sasa ndio unakuta watu wanahangaika umumu, mara wanakufa ghafla, mara sijui amefanyika nini, mara kumetokea nini huyo bwana naye, mara shambani. Saa nyingine unaweza kuingia chooni kwa bahati mbaya akatuma kwako, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akituma kwako na mmekutana chooni, nasikia mtu ameparalyze kuanzia juu hadi chini, yaani hiki kichwa upande mmoja hakifanyi, kuanzia masikio hakifanyi, jicho halioni vizuri, sijui huu mkono umekwenda mpaka mguuni. Hiyo ni kazi ya makata, kazi yake ni kudhuru tu. Ni mengi ya kuwaelezea, mengi ya kuwaelezea ndugu zangu, lakini mimi nitawaambieni jambo moja: turudini katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale mafundisho tuliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiyafuata kikamilifu tutafaulu, lakini endapo tutakwenda kinyume, ndio nakuta hivi sasa wanadamu anafikiria kitu cha kufanya, anaona mimi bila kwenda kwa mganga mimi hakuna kitu. Alafu nikisema mganga, maana yake mganga, au ukisikia mganga wako sampuli, mganga ama waganga wako sampuli. Kuna waganga aina nne. Aina ya kwanza ya mganga ni ule wa mitishamba. Mganga wa mitishamba, unakwenda namwambia bwana, mtaalamu, nimekuja mimi nashindwa kulala kila siku, ikifika jioni tu nasikia baridi, homa sijui ya kawaida, sielewelewi. Anakwambia hiyo inakaa kama typhoid hivi, hebu ningoja. Anaingia porini, anakwenda anachukua mzigo, akienda kule anaingia porini, anazunguka zunguka, anazunguka zunguka, anaona yeye hapa huu mti utamfaa. Ataangalia mwingine, huu nikichanganya na huu, homa yake imeisha. Kwa hiyo anakusanya, anakuja anakwambia sasa fanya hivi, chukua huu na huu, nenda ukachemshe unywe. Hivyo tu, nenda ukachemshe unywe, hivyo tu. Kwa hiyo ukienda ukichemsha, ukinywa, unakuta mara jasho limetoka, mara mwili umekuwa mzima. Sasa hivyo ndio ambavyo mganga wa kwanza anafanya. Huyu hana bifu na Mungu, huyu ana tatizo na Mungu, anaitwa mganga, amekusaidia wewe kupata shifa. Wajua zamani kabla haya mambo hospitali kuja hii, sijui uende ukapewe vidonge wakupime pime, sijui wakunile sindano. Zamani ilikuwa hakuna hizi kitu kinasaidia watu, ilikuwa ni mitishamba. Na ndio maana mimi nitawapatieni dawa kidogo ambayo hamuijui. Hebu jaribu sana kuweka kwako nyumbani mtu anaitwa mbaazi. Mimi nitakuja kuzungumzia mbaazi Mwenyezi Mungu akijalia siku ya kesho. Mbaazi dawa, tiba hiyo. Na nitakuja waelezeni mpaka chuma ulete unamshika na mbaazi. Wasemaje bwana? Wallahi nakwambia mbaazi mwenyewe unamshika chuma ulete. Sasa hii biashara haziendi, unauza uza. Siku kwa siku ukifika mwisho ukienda ukianza kupiga hesabu, mimi kawaida huwa napata 2000 lakini unapata 300. Ile kuwaje 300? Kaja kachukua huyo. Kesho tena anakuja anachukua tena. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuchukua ile akiba yako umeficha, unaongezea, unanunua vitu, unauza. Kesho nyingine unanunua, unachukua tena ile akiba unaongeza. Maanake kila siku anachukua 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 mpaka mwisho anakuleta maskini. Sasa miti kama hiyo ndio wazee walikuwa wanafundisha, wanawapatia watu kuwasaidia. Huyo mganga wa kwanza. Wa pili ni mganga wa visindano. Unakwenda hospitali, wale hospitali wale sisi tumezoea kuwaita madaktari, wale waganga. Unakwenda pale anakuambia oh, mara inapanda inashuka, inapanda inashuka, anakuwekelea kidude hapa, hebu pumua pumua, sijui na maana kufinyia zile vidude hapa, anapiga pa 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 pa, kile kidude kinaanza kuhesabu, alafu anakuambia pressure yako iko juu, kwa hiyo wewe unahitajikana kuwekwa maji, sijui damu yako sijui na nini.
Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo yule mganga, lakini sisi tumezoea tunaita wadaktari. Unaona bwana, huyo ana bifu na binadamu wala Mungu, ana tatizo. Watatu ni wale mashehe, akina mashehe hao. Mkiwashika mkono hawa mambo yenu yatakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu ukimfuata shehe ukimwambia bana, mimi nimehusudiwa na tatizo, hata nikienda kibaruani mimi sikielewelewi, mara kibarua nimeandikwa leo, kesho nimefutwa, ama kile kizuri kabisa ndio kibarua changu nimekipata. Mara bosi anakuja ananiambia, sasa wewe katika hesabu nimekuangalia, nimeona watu wamekuwa wengi, kwa hiyo katika watu nitakaowapunguza wewe mmoja. Yaani wewe umeonekana wewe ndio wa kupunguzwa kwenye kazi. Sasa hii ni hasadi na hiki zinakufuatafuata zinakuandama. Alafu unawapata mashehe unamwambia baba, mimi sielewi, manake mambo yanaenda kwenda vibaya, hata kazini pia mtihani. Nikishika hela leo kesho hakuna. Unamwambia bwana, naomba uniombee dua, anakuweka anakupigia dua hapo. Alhamdulillah. Siku ya kwanza ya pili mara unapigiwa simu, halo, wewe ni fulani? Ni mimi kabisa. Njoo kazini, umeambiwa urudi kazi. Unaona eh? Hawa sasa hawana bifu na mtu wala na Mungu. Wanne ni mganga mchawi. Mganga mchawi ana njia za kukusaidia, lakini ana njia za kukurogea hapo hapo. Anakuroga, unalala chini, unampata, unamwambia nisaidie, anakupatia dawa. Dawa unakwenda yeye siku moja mbili ndio umegonjeka kabisa, anawatuma ile mijini, inawaambia bwana, hebu pumzisheni, pumzisheni siku mbili huyu, alafu mkirudi mnarudi mara nguvu mara tano. Kwa hiyo kazi yao wao ni kuja kukuadhibu tu. Mwisho ukifanya mchezo hata ahera unakwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah nawaombeni sana kurudi katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mengi tutayapata kwa mashehe zetu inshallah. Naona muda umekwenda kipindi changu inshallah. Naomba nipumzike ninywe maji inshallah, nitampisha shehe wangu angalau atupatie katika mipangilio ya siku ya leo na njia gani ataweza kutusaidia siku ya leo. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Tafadhali mashkura habibi. Assalamu alaykum.
Assalamu ala al-Mustafa Rasulillah, assalamu ala baiti Rasulillah, assalamu ala sairi sahabati Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ambao sio Waislamu, ni yangu matumaini ya kuwa mwazima. All praise, all praise be to the Almighty God who revealed to mankind the book to be to him like the sun when it's luminous and his acts like the moon when it glitters. That he who abides by his command shall live in the light like the day when it breaks, and he who denies Allah's command get lost in the darkness of the night as it stands still. Blessed peace and tranquility be upon Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli an-nar. Qala Allah ta'ala fi tanzil, wa nunazzilu min al-Qur'an ma huwa shifaa wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Amma ba'd, nimetangulia kuisoma aya ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wanunazzilu min al-Qur'an ma huwa shifaa, tumeteremsha ndani ya Qur'ani shifaa wa rahmatun lilmu'minin, na rehma pia vile vile kwa wale ambao kwamba ni waumini. Mwenyezi Mungu anasema kuna shifa ndani ya Qur'an, na leo nataka nithibitishe hilo. Leo nataka nithibitishe hilo ya kwamba Qur'ani ni ponyo, ni dawa. Tutaitumia kwa kuisoma siku ya leo muda sio mrefu, na tutaitumia vilivyo kama vile Mungu alivyotaja aya mbalimbali ndani ya Qur'ani, na akataja baadhi ya miti ndani ya Qur'ani. Qur'ani, Mungu ametaja maziwa ndani ya Qur'ani.
Leo watu wengi hawanywi maziwa mpaka wawe wagonjwa. Wakifika hospitali daktari amwambie unatakiwa unywe maziwa kaka, dada unatakiwa unywe maziwa. Ndio anasema la, wacha ninywe maziwa, daktari kaniambia. Qur'an imetaja habari za maziwa. Mungu ametaja asali ndani ya Qur'an. Asali imetaja ndani ya Qur'an. Faida ya asali mnaijua? Bado hamjajua. Mungu ametaja matunda mbalimbali ndani ya Qur'an. Mungu ametaja baadhi ya miti ndani ya Qur'an, na leo nataka nithibitishe hilo kwa macho yenu mkishuhudia. Lakini jana nakumbuka nilisema kila atakayekuja katika muhadhara huu nitamuomba abebe chupa ya maji, maji ambayo kwamba utanunua dukani yawe sealed mineral water, japo chupa ndogo. Maanake tukisema tutaagiza chupa kubwa kubwa, wengine hawana uwezo wa kununua chupa ya shilingi 50, maji ya 50. Pengine uwezo wake ni shilingi 20, na pengine hiyo 20 yenyewe pia labda akakopa ama akaomba ama akamwambia mwenye duka, wewe nipatie, nitakupatia baadaye, ndio akaleta hapa kwenye muhadhara. Bora tu naomba kila mmoja awe na maji yake, muda sio mrefu nitamwambia kila mmoja atoe maji yake na mtaona mambo kwa macho yenu nyinyi wenyewe. Semeni inshallah. Wallahi ndugu zangu, ninawaambieni na siwafichi, huenda kuna watu tunakuja kuswali nao msikitini au tunaswali nao misikitini, lakini ni washirikina wakubwa. Haya, mkitaka kuamini aminini, hamtaki aminini hivyo hivyo. Na kuna watu pia wanaenda, huenda wakawa wanaenda makanisani, wanaabudu makanisani, lakini ikifika wakiwa na matatizo hao wanaenda kwa wachawi na kwa waganga wa kishirikina. Wallahi kuna watu wanaenda katika nyumba za ibada, mstari wa mbele wanakuwa na mapasta, mstari wa mbele wanakuwa na mashehe, wanakuwa na maustadhi, lakini wana roho mbaya katika nafsi zao. Akiona mwenzake amenunua tukutuku, mwenzake amenunua bodaboda, mwenzake amenunua shamba, anataka kujenga rumu moja, tayari ana kisoko kwinyo katika moyo wake. Kwa nini yule aendelee, ila hali kanisani, msikitini utamwona mstari wa mbele? Wewe mchawi. Na wallahi mimi nataka kuambia ni kitu. Shekhe, naomba niruhusu nifanye yale ambayo ningeyafanya pale Mlaleo Kisauni tukiwa na Mzee Yusuf. Mzee Yusuf mnamjua nyie? Mzee Yusuf alikuwa anaimba taarabu. Nyote mnamjua. Alamba, alamba, ai. Mnamjua eh? Mnamjua. Mzee Yusuf mimi ndio nilimleta Kenya. Nakwambieni kitu wazi. Baada ya kuacha kuimba, sasa hivi amerudi tena kuimba, yuaimba sasa hivi. Ameona huko kwenye dawa ni kazi ngumu, amerudi kuimba maskini baba yetu. Tutamwombea dua Mungu amuongoze. Semeni amen. Kwa sababu ndugu yetu, Muislamu mwenzetu. Nilimleta Kenya mimi, nikamleta uwanja mmoja unaitwa uwanja wa Tononoka. Uko town hapo. Kisha nikamwambia Mzee Yusuf, kuna watu wanaitwa watu Waislamu wa Kisauni, twende tukatembee Kisauni. Mzee Yusuf akaniambia Kisauni mimi napajua, nishaenda kuimba sana. Nikamwambia sasa hivi uende kuimba, uenda toa mawaidha. Nikamchukua Mzee Yusuf nikaja naye sehemu moja panaitwa Kisauni Mlaleo. Ndani huko kuna sehemu sasa hivi pamejengwa nyumba ya gorofa gorofa kidogo. Tukafanya muhadhara, tulijaza watu mno. Tukawaambia watu siku ya kesho kila mmoja abebe ubani, tutawasha jiko la makaa kama majiko matatu hapa, kisha kila mmoja tutaleta dua leo tuweze kupambana na wachawi. Hiyo siku kulikalika. Wewe si una ndugu yako yuishi Kisauni, pigie simu kabla sijaondoka. Na ndio maana kazi hii inakuwa nzito, inakuwa ngumu. Nyinyi wenyewe mliokuja hapa mnashuhudia. Tumeanza muhadhara mara kidogo mic zikafanya nini? Zikastopu. Tukaanza kuhangaika hangaika huko. Hii kazi ni ngumu jamani, wachawi wabaya. Na wachawi sifa yao ni kama nyoka. Hebu semeni wachawi sifa yao ni kama nyoka. Semeni hivyo. Kuna wengine hawataki kusema, sema mimi sikusema. Wewe pia umo. Wengine wanaogopa. Wengine nikisema semeni wachawi sifa yao kama nyoka. Mimi sikusema. Mama Mina, uniona mimi ninasema? Mimi sikusema eh. Mimi nilikuwa ninaketi tu namsindikiza rafiki yangu. Nilikuwa simo pale. Ndugu zangu wapenzi, tumpendeni Mungu jamani. Kwa hivyo moja katika vitu ambavyo tunatakiwa tuelewe, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wanunazzilu minal Qur'anu ma huwa shifa, ameteremsha ndani ya Qur'ani shifa.
Leo nataka nizungumze kwa haraka wagonjwa aina tano, japo sitaweza kuwamaliza siku ya leo. Mgonjwa wa kwanza ni mgonjwa aliyeathirika na kitu kinachoitwa sihr, yani uchawi. Uchawi uko aina 410 za uchawi na uko katika sampuli tatu mpaka sampuli nne. Kuna sampuli ya kwanza, sampuli ya kutumiwa jini la kichawi. Yaani mchawi anakutumia jini la kichawi, anakuja kukuingia wewe na anakuharibia mambo yako. Sampuli nyingine ni sampuli ya mchawi kuchukua kitu chako cha kutumia au mwili wako. Mfano, kuchukua nywele ama kucha ama nguo yako ya ndani. Saa nyingine unaweza kufua nguo ukaianika, baadaye ukaikosa, ukipita pita tena baadaye ukaiona, kumbe imechukuliwa imefanywa mambo, ukivaa unaathirika. Kwa hivyo sampuli nyingine ni sampuli ya kuchukua kitu chako. Hiyo sampuli ya pili. Sampuli ya tatu ni kulishwa uchawi. Unalishwa hasa wakati wa usiku, wakati unaota ndoto zile, ndoto zile za kula kula zile. Hapo ni mtawacha kidogo, kwa sababu nataka nikija nikizungumza habari za ndoto na tafsiri zake, ili niweze kuweka kitu kwa uwazi zaidi mpate kuelewa. Kwa hivyo ziko katika sampuli tofauti uchawi. Na uchawi, subhanallah, kuna uchawi mmoja unaitwa al-ankis. Uchawi huu unatumia hata macho. Al-ankis unakuwa hivi: ikiwa katika familia au katika majirani au katika marafiki, mtu yeyote ambaye hakupendelei mazuri, huyu mtu ambaye hakupendelei mazuri ataingiwa na jini mmoja anaitwa Annahata. Yule jini atakapomwingia yule mtu ambaye hakupendelei mazuri, pindi siku atakapokutizama wewe kwa macho ya hasadi, kwa macho ya husuda, kukuhusudu, yule jini katika mwili wake pale pale ana react, anatoa miale mikali kupitia macho yake. Hiyo miale inakuja kukuingia wewe katika tundu zako za mwili, unakuwa na kitu kinachoitwa nuksi. Ndugu yangu, unaweza kufanya biashara miaka nenda miaka rudi, haitakuwa tena. Cha ajabu ikawa wewe labda biashara yako unachoma viazi, jirani yako ameketi pale na yeye pia anachoma viazi. Cha ajabu watu wanaenda pale kwake, wa kwako hawafiki. Na pia vile vile wewe ukiamua biashara yako uivunje ili uwe partner na yule, mshirikiane katika biashara yako na yule mshirikiane, cha ajabu hiyo biashara pia haitaenda kwa sababu yako wewe. Kuna kitu kunaitwa al-ankis, ni moja katika uchawi ya watu kuhusudiana. Leo ndugu zangu, majirani zangu, na waambieni siri, kikulacho kinguoni mwako, wallahi tena. Na pia vile vile uchawi huu wa al-ankisi unaweza kuwa na certificate, umesoma mpaka form 4 ama mpaka university, ukaenda kutafuta kazi, unampitia bosi ama manager, anaangalia kweli umepata B+, kweli umepata B, umepata A, lakini la, hufai kuketi hapa, nenda tu, tutaangalia siku nyingine. Anaingia mwenzako kapata C na kapata alama ya chini ya zako, kafeli kidogo zaidi yako, anaambia wewe unafaa keti hapa. Yeye anaonekana muonekano mzuri, wewe tayari una kivuli cha sheitani na kivuli cha jini tayari, hapa balaa zinakufuata ndugu yangu. Vipi tunaweza kuharibu vitu kama hivi? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vinawezekana. Wallahi ndugu zangu, nawaambia, eka Mungu kifuani kwako, alafu usitake wewe kufanikiwa, unakuwa na roho mbaya na mwenzako. Acha roho mbaya. Sasa wale watu ambao kwamba wanaosumbuliwa na uchawi leo hii inshallah tunataka pia tuwasaidie. Semeni inshallah. Mtu wa pili ni yule ambaye kwamba amesumbuliwa na majini. Anayesumbuliwa na majini, maskini akilala anaota anafukuzwa, anaota anafanya tendo la jimai, yani anastarehe na mwanamke ama na mwanamume. Saa nyingine unaweza kuota unastarehe na mtu unayemjua haswa. Na mtu yoyote aliyeoa ama aliyeolewa akiota ndoto za namna hii, ndoto za kustarehe na mwanamume mwanamke, ukiota kwa sura ya mtu ambaye humjui unastarehe naye, basi ndoto yako wallahi wabillahi ina misukosuko, hauna furaha kwenye ndoa. Mimi nakwambieni kabisa, yoyote anayeota yani ndoto kama hizi, basi wewe muulize tu, saa zote wanagombana na mumewe na mume anagombana saa zote na mkewe. Lakini cha ajabu akiwa mbali huyo mume, saa zote unasikia vipi, wanaitana majina yao, baby, sweetie, Hani, mume wangu, mke wangu, majina mazuri wanaitana, lakini akirudi nyumbani tu, akiingia dakika 5 nyingi tayari washagombana, ili mradi chakula cha usiku kisilike. Hawa ni majini ndio wanafanya hivi, wanafanya hivi ili chakula cha usiku kisilike. Nazungumza chakula cha usiku kama chakula cha usiku, lakini sikusudii chakula cha usiku kama chakula cha usiku. Watoto mnajua sima na maharagwe? Mnajua? Wanajua sima na maharagwe, wanajua, wanajua. Naam, wanajua sima na maharagwe, ndio wanajua. Sawa. Kwa hivyo ndivyo wanavyofanya majini hawa, wanaharibu ndoa. Na mara nyingine mwanamume akiingiwa na jini la kike, hata mwanamke akija hivi anamwona si lolote, hata akizungumza nao siku ya mbona ananisumbua tu hivi, ni balaa tu, vurugu. Lakini pia baadhi ya ndoa zinaharibiwa kwa sababu ya uchawi. Kuna wanawake wengine wako nje, baada ya kumwona mume wa mtu na mke wa mtu anaishi vizuri, anaenda kwa mchawi anamfanyia fanyia ili huyu mwanamume amharibie ndoa yake, ili atoke kwake aende kukaa na mwanamke mwingine. Na ndio maana kuna wanawake wengine baada ya kuwafanyia wanaume za watu hivyo, wanawake hawa wanawachukua waume za watu na kukaa nao katika nyumba zao bila kuolewa, bila ndoa yoyote, wanaishi na wao, na anamwacha mwanamume ametoka kule, ameacha watoto na mkewe ndani ya ndoa, bila kushughulikia watoto, bila kushughulikia mke wake, anaenda anaishi na mwanamke mwingine, hafahamu kabisa kinachoendelea, baada ya kuwa ameshapigwa vitu. Kuna watu wengi sana wameteseka, lakini inshallah, na nimesema leo sitawazungumza wagonjwa wote aina tano kwa sababu ya kuelekea kwenye foki, kwa sababu ya kuwasaidia wale watu ambao wanaosumbuliwa na sihiri. Nadhani umenielewa. Mgonjwa wa tatu ni yule mgonjwa ambaye ameingiwa na jini kwa muda mrefu. Jini lile likawa limekaa katika mwili wake, akatengeneza uchafu katika maradhi yake. Alipotoka yule jini akawacha uchafu ambao uchafu ule katika mwili ukawa unamsumbua sumbua. Ni sawasawa wewe ulikuwa unaishi Likoni, ukaja huku Kiembeni ukatafuta chumba, chumba kile hakina godoro, hakina kitanda, hakuna chochote. Baada ya mwezi mmoja ukanunua godoro, baada ya mwezi wa pili ukanunua makochi, baada ya mwezi wa tatu sijui ukanunua nini. Vile vitu ukienda kazini huwa uendi navyo, unaviacha pale pale kwenye rumu. Sasa kuna majini wanaokaa katika miili ya watu, wanakaa kwa muda mrefu, kuna uchafu wanawacha pale ndani ya mwili. Wanapotoka, ima wakienda baharini au wakienda kumwingia mtu mwingine au wakatolewa kwa ajili ya visomo, huwa ule uchafu bado umebaki katika mwili. Ule uchafu lazima utolewe. Mtu huyu anaumwa pengine na tumbo ama anaumwa na nini, akienda hospitali daktari anamwambia unatakiwa ufanye scanning, anafanywa scanning, lakini mbona hatuoni chochote? Anaambiwa mwana mama, mwana kaka, mwana wewe rudi tu, hatuoni chochote, tumia tu hizi dawa basi, lakini bado anaumwa. Huyu ni lazima apewe zile dawa za ibtali, zile dawa za kuchemsha, zile ambazo tunazifahamu, nafikiri unafahamu zile. Anachemsha kama kuna ibahari, kuna ibtali, kuna alankisi, kuna iqta'i, kuna zile dawa maalumu ambazo kwamba zinatengenezwa katika mfumo maalumu na kufanywa visomo. Dawa nzuri ni ile ambayo kwamba baada ya kutengenezwa inafanywa visomo, alafu utaambiwa chukua hii dawa, changanya kwenye maji ama chemsha, kunywa glasi moja, kunywa glasi mbili. Baada ya kutumia ile dawa, huenda labda ukatapika kidogo ama ukaendesha kidogo kutoa ule uchafu ambao kwamba ulikuwa umeganda katika mwili wako. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo kuna baadhi ya watu wanasumbuka katika na maradhi, lakini maradhi hayo hayabatiliki, hayaondoki mpaka zipatikane dawa maalum za kuweza kuondoa ule uchafu ulioko katika mwili wake. Huyo ni mgonjwa wa aina tatu. Nimebakisha wagonjwa wawili, hawa nataka niwazungumze kesho. Nataka leo nianze kuwasaidia wale wanaosumbuliwa na sihiri. Dalili za mtu ambaye amerogwa. Sikiliza vizuri. Leo nazungumzia kidogo tu. Kwanza, mojawapo ni mtu kuweweseka usingizini. Mtu kuweweseka usingizini, hapati usingizi vizuri, na wengine mpaka labda watumie dawa. Hii ni moja katika dalili za sihiri. Jamani, ninachokizungumza sizungumzi hivi hivi, ni vitu ambavyo kwamba tunafahamu na nimevisoma katika imani yangu mimi Muislamu, vipo. Awe shekhi na imani gani, awe shekhi na msimamo gani, hili lipo.
Lakini pili, dalili za mtu ambaye kwamba karogwa ni mtu kutotamani. Kutotamani, naweka vipengele takriban vitatu. Kwanza, kutotamani kusoma. Haswa hii inakwenda sana kwa watoto. Mtoto alikuwa anafanya vizuri darasani, ima madrasa, mashule, subhanallah. Yaani kuna wazazi wengine roho mbaya, kwa kuwa mtoto wake afanye vizuri, maskini anaenda kwa mchawi, kwa peperu peperu, puka puka, kwa mganga, nifanyie fanyie yule yule mwana yule anafanya vizuri, sasa mimi wangu afanye vizuri. Maskini baadaye mtoto linakuwa mbumbumbu. Ukiambia nenda shule aliendi tena. Ukimtuma dukani, ukimtuma sukari na majani, anaenda sukari majani. Akiangusha pesa, akichukua tu hivi pesa, akienda tena peremende, sijui nashasahau kama ni sukari na majani. Mtoto haifahamu tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanyiwa sihiri, uchawi. Kwa hivyo jambo la kwanza katika kipengele cha ufahamu ni kutotamani kusoma. Pili, kutotamani kazi, kufanya kazi. Dalili za sihiri za mtu aliyerogwa, yaani mtu anajisikia keti tu, kama ni maskani basi aketi tu maskani, asihangaike, asijihangaishe, yaani ajisikia kama anchoka choka hivi, sijui mnanielewa? Yaani aketi keti tu hivi, yani moja katika dalili za sihiri. Alalelale tu. Nyingine katika dalili za uchawi ya kwamba umerogwa, nyingine ni kutotamani tendo la ndoa. Hasa inaenda inaathiri sana wanawake. Kutotamani tendo la ndoa, yaani wewe umeoa mke lakini mke hata hajisikii na chochote, yaani umo yumo tu, yupo tu pale basi, yupo tu, hata ukikohoa kidogo hata ashtuki, yeye hata anaendelea kuosha vyombo. Wewe hata ukifanya nini, wewe kohoa tu, mwangalie tu kohoa. Mama Amina yeye hata wape wape, hata ashtuki kabisa. Kutotamani tendo la ndoa, moja katika dalili za sihiri. Zingine katika dalili za sihiri aliyerogwa ni mtu kuota ndoto ambazo kwamba zinafungamana na uchawi. Kwa mfano, ukiota unafukuzwa na mnyama mwenye pembe kali ama mwenye meno makali, mwenye meno makali kama vile chui, jibwa, simba, nafikiri tunajua meno makali Ama mwenye pembe kali, rhino, hata ng'ombe pia ana pembe. Mnyama yote mwenye pembe anakufukuza, akupiga pembe ama akuume, dalili za sihiri. Lakini akikuuma, akikupiga pembe, hiyo sio kwamba umerogwa, hiyo ndoto inatafsirika kitu kingine. Tutakuja tueleze mambo ya ndoto, tusiwe na haraka. Lakini pia ukiota unaanguka kutoka kwenye ghorofa mpaka chini ama kwenye shimo, lakini hufiki chini, ukikaribia kufika chini tunashtuka. Dalili za sihiri, kuanguka kwenye ghorofa, alafu wakati unataka kufika chini tunashtuka. Dalili za sihiri pia hiyo. Lakini pia kuota uko maharusini kisha alafu umewekwa kwenye kitengo cha jikoni, unaambiwa wewe mchuzi ukiiva onja nyama, ama unaotaota kwenye mapati unakula kula, basi unajua umefanywa sihiri ya kulishwa. Hapa kuna historia kubwa, vipi wachawi wanaingia katika majumba ya watu na kuwaathiri wale ambao haswa haswa wanaofanya kazi nchi za nje. Kuna watu wanafanya kazi nchi za nje, mfano Saudia, wapi, alafu wakirudi utasikia mtu, oya vipi, nasikia ulikuwa nje. Ndio, umefanya nini? Mwanangu acha tu. Anasikitika. Yaani zile fedha alizokwenda kutafuta kule, hata ajue amefanya nini, amefanywa nini mpaka ikawa hivi. Kwa hivyo nimeona watu wengi walitoka kule wakija wakirudi majumbani mwao baada ya kuonana kwenye mihadhara kama hivi faragha, basi wanaeleza, Sheikh, mimi nimekuwa huko lakini hali yangu, wanasikitika. Na yote ni kwa sababu wachawi, na wachawi sifa yao ni kama nyoka. Nyoka raha yake ukipita anakudona, kisha yeye badala ya kukumeza anakuangalia tu, unanasanasa yeye, unaanguka tifu mchangani, unakufa yeye, alafu huyo anaenda zake. Sasa faida gani umepata? Wewe ungemwacha huyu mtu aende zake, yeye anakudona, alafu anakaa kando na kuangalia tu, unaanguka chini, unamalizika, yeye huyo anaenda zake. Sasa raha ya mchawi ni anapokuona wewe unasumbuka sumbuka, Kisha alafu aseme, si unaona mimi ndio mwenyewe, mimi alikuwa hawezi bila mimi. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, semeni amin. Sasa Samuel, usilimu labda pengine umelazimishwa
Nafsi yangu.
nafsi yako mwenyewe. Sasa nitakutamkisha maneno haya, maneno utayafuata polepole, kisha baadaye tuchague jina. Maanake katika Uislamu pia ukisilimu jina la baba litabakia vile vile, lakini jina lako utachagua jina zuri la Kiislamu ambalo wewe mwenyewe unalipenda, ambalo tukikuita sisi unajua haswa nimeitwa mimi. Sawa? Sasa sema maneno haya, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Bismi lahi arham rahim. Ashhadu an la ilaha illa la ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Hayo maneno tuseme Kiswahili, tuyatafsiri Kiswahili ili tujue tumesema nini. Sawa? Tumesema hivi, sema hivi: naamini ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake,
Naamini ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naamini ya kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi unaona, yani kuingia Uislamu ni kuamini Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi, na kuamini manabii wote pia ni manabii wa Mungu, kama vile Isa, yani Yesu, Musa, Sulemani, Daudi, wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu, kuamini hivyo. Sasa katika Uislamu ungependa jina gani ambalo labda umeshawahi kulisikia sikia hivi ukasema hili jina zuri sana napenda kuitwa mimi? Ungependa jina gani?
Salim.
Nani?
Salim.
Salim. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Takbir! Salim eh? Ustadhi wangu pia alikuwa anamtajia ile jina Salim. Amechagua jina Salim, mashallah. Salim unajua maana yake? Salim maana yake, ukisikia mtu anaitwa Salim, maana yake ni amani.
Amin.
Amani. Yaani wewe ni mtu wa amani sasa. Ndio Salim. Sawa? Maana yake haya majina pia nao yako na maana.
Amin.
Ukisikia Salim, japo watu wengine wanapenda kuyaharibu haya majina. Bali ukisema Salim, Salimu. Bali ukisema Muhammad unasema Muhammadi. Muhammadi ama Modi. Muhammadi Salimu. Ah, jamaa mnaharibu. Bali Suleiman, Selemani. Unaona? Ama Sule. Bali usema Firdaus, nasema Fi. Mtihani sana wanadamu si. Karibu sana ndugu. Sasa kama kuna mwingine sasa naomba chukue maiki, ustadhi chukua maiki.
Kama kuna mwingine.
Itabidi naam.
Mwingine.
Mwingine kwa wapi? Ah, mwache mwenyewe anyoshe mkono mwenyewe. Kama hajaridhia mwenyewe mwache tafadhalini. Huwa tunataka mtu mwenyewe aridhie mwenyewe. Nataka niingie kwenye dua.